Cha Agano Jipya?
Kitabu cha kwanza katika Agano Jipya ni Mwanzo.
Kumbe ninaweza leo. Nimewaweza leo. Ehe, wewe.
Kitabu cha kwanza katika Agano Jipya ni Luka.
Wewe. Haya bwana.
Kitabu cha kwanza Agano Jipya ni Injili ya Mathayo.
Injili ya Mathayo jamani. Upige makofi. Bwana mnaonea wivu. Na cha mwisho katika Agano Jipya, tajeni wote. Hiyo mnafahamu. Katika mitume wa Yesu, Samson alikuwa wa kwanza. Ndio hapana? Samson alikuwa wa kwanza mtume wa Yesu. Ndio hapana? Samson ni nani? Nitajie wengine wawili waamuzi hao.
Debora na Samson.
Samson umemtaja?
Debora.
Kati yenu kuna mtu anaitwa Gideon. Anaitwa Gideon hapa. Gideon, kuna Gideon huko ndani. Na Gideon hapa. Kama nitajie waamuzi sasa hapa. Mwamuzi mwingine. Amesema Debora, mwingine. Aha, wewe hapa.
Gideon.
Sasa mimi nawatajia hapo mnashindwa hapo. Niwatajia hapa Gideon. Nataja mwingine? Ah.
Yudi.
Yote tena kweli. Ile ni kitabu kile. Paulo amesema Jefta au Baraka. Ni waamuzi wa hata Samueli alikuwa wa mwisho. Nani aliyempaka mafuta Samueli ama Sauli? Nani alimpaka mafuta Sauli? Sauli ni nani bwana? Mnamfahamu Sauli? Mnamfahamu? Hamfahamu? Haya, naomba mnitajie mfalme wa kwanza wa Israeli anaitwa nani? Mfalme wa kwanza wa Israeli anaitwa nani? Haya, kwa sababu umenyosha ndio maana.
Mfalme wa kwanza ni Sauli.
Ni Sauli. Niwatajie Sauli hapa. Nani alipaka mafuta sasa? Simesoma maandiko matakatifu nyinyi. Nani? Nipe yule atakati jibu. Daudi akampaka Sauli kweli. Naomba. Samueli, sawa? Samueli alipaka mafuta nani? Na mfalme wa pili aliitwa nani? Mfalme wa pili wa Israeli anaitwa nani? Aha, leo kumbe na maswali magumu na nini leo? Nani atakujibu hapa? Wewe hapo.
Daudi.
Daudi alikuwa ni mfalme wa pili wa Israeli. Na watatu aliitwa nani? Watatu aliitwa nani? Mbona wasiwasi jibu?
Israeli.
Mfalme wa tatu wa Israeli aliitwa nani? Israeli tena. Solomoni. Nani? Sasa nyinyi mmesema mmesoma. Haya. Kulikuwa na makabila mangapi ya Israeli? Makabila mangapi ya Israeli?
Waisraeli.
12. Unataka kujibu na wewe vipi? Haya, kuna mitume wangapi kwa Yesu? Hebu taja wote. Mitume wako wangapi? 12. Yesu alipofufuka walikuwa wangapi? Kwa nini? Nani alichukua nafasi ya Yuda Iskarioti?
Matias.
Ah, ndio. Hongera Tumaini Media. Kuna mapaji mangapi ya Roho Mtakatifu? Wote wote. Yataje. Na parokia yenu inaitwaje? Ina jumuiya ngapi? Ina jumuiya ngapi? Na kanda ngapi? Na sasa si inabidi kufahamu jumuiya yenu, si kweli? Paroko anakusikia pale kama
Ina jumuiya 52.
Mama paroko kweli? Hamna.
Ina jumuiya 59.
59 kweli? Hamna. Mmeshindwa nyinyi.
Ina jumla ya jumuiya 60.
Jumuiya 60. Ah, okay, amepata huko. Kanda ngapi? Kanda ziko ngapi?
Kanda ziko 5.
Ziko 5 kweli? Hamna.
Kanda ziko 6.
Hamna. Naona nyie. Mbona kumenyosha?
Ziko 8.
8 ndio. Mna kigango? Kigango kiko kingapi?
Kimoja.
Kinaitwaje?
Kigango cha Mikocheni.
Kweli? Ah, amepata. Paroko wenu anaitwa nani? Wote tajeni, wote tuone. Nitakuwa naangalia midomo tuone, hongera. Angalia midomo yenu. Haya, anaitwa nani? Kweli ndio mnamuita hivyo kumbe? Mnamuitaje? Kwa mnaanza na nini? Ah, okay, sawa. Mbona nikafikiri labda mwenyekiti wa siasa. Kumbe ni padre, eh? Sawa. Padre nani? Paroko msaidizi? Padre China, eh? Na yuko mmoja. Eh? Na mwingine anaitwa nani? Jina la kwanza. Oh, mjifunze mjue, sawa eh? Haya. Jimbo kuu la Dar es Salaam lina maaskofu wangapi? Nyinyi bado au tayari? Wako wangapi?
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina maaskofu 4.
Ah, sasa pigie makofi.
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Na nani anataka kunitajia maaskofu wanne hao? Tumaini Media hongera eh.
Askofu Mkuu mstaafu Mwadhamu Polycarp Kardinali Pengo, Askofu Mkuu Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu msaidizi
Aha. Mkuu tena, askofu msaidizi.
Askofu msaidizi Stefano Musomba na Askofu msaidizi Heri Mchamungu.
Wazazi wakitaka kusema wako watatu hapo.